Dogo kama hilo kwamba tuna kiongozi amefariki ambaye amewahi kuwa kiongozi wao mkubwa, eh? Kachukua nafasi kubwa ya kutafuta nafasi ya urais kwenye chama chao.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilemela kimewaomba wananchi wilayani humo na Watanzania wote jijini Mwanza kwa kutoshiriki maandamano ya amani yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa CCM wilaya Ilemela Yusuf Bujiku amesema kuwa kwa sasa taifa lipo kwenye maombolezo ya siku 5 ya aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania katika serikali ya awamu 4 Edward Ngoyai Lowassa ambaye alifariki dunia Februari 24. Bujiku ameongeza kwa kusema kuwa kufanya maandamano huku taifa liko katika maombolezo ni kukosa utu, kwani Lowassa amewahi kuwa kiongozi wa mfano toka akiwa CCM na hata alipoamua kuhamia Chadema.
Ndugu waandishi wa habari, ninawakaribisha katika ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Ilemela, na nimewaita hapa tu kuweza kuzungumza mambo mawili. La kwanza, tuna msiba. Niungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa salamu za rambirambi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Ilemela. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, na tunaungana na Watanzania wote kuendelea kumwenzi kiongozi wetu ambaye amelitumikia taifa letu kwa muda mrefu na ana mambo makubwa mengi ambayo ameyafanya na mchango wake mkubwa kwa taifa hili, lakini pamoja na chama tunautambua. Kwa hiyo nitoe pole kwa Watanzania wote, lakini pia nitoe kwa wana CCM wote, lakini pia nitoe pole kwa wana Chadema wote pia, maana pia amewahi kupita kuwa kiongozi wao wa chama hicho na kiongozi mkubwa katika chama hicho. Lakini jambo lingine la pili ni hali ya kisiasa katika wilaya yetu ya Ilemela. Tumesikia kuna maandamano ambayo wenzetu wanaandaa maandamano, lakini wanayasema ni maandamano ya amani. Sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya Ilemela tunapenda kuwaasa Watanzania. Rais na serikali wametangaza siku 5 za maombolezo, na ndugu yetu kiongozi wetu wa chama, kiongozi wa serikali, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atazikwa siku ya Jumamosi, na rais alitangaza siku 5 za maombolezo, na bendera zetu za taifa zinapepea nusu mlingoti. Kwa hiyo taifa lipo kwenye msiba. Sasa sisi Ilemela wenzetu wanahangaika na maandamano tarehe 15, wanataka wananchi waandamane. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza. Chama chetu kinathamini utu na heshima ya mtu, lakini marehemu Lowassa amekuwa kiongozi mkubwa sana, lakini pia amekuwa kiongozi mkubwa wa chama cha Chadema, tunaitambua hilo. Sasa ukiona chama pamoja na taifa kuwa katika kipindi cha maombolezo ya kiongozi mkubwa, wao wanawaza kuhamasisha watu kuingia barabarani kufanya maandamano, hawamtendei haki kiongozi yule na heshima yake na utu wake, Na hata kama ana mabaya yake, lakini yako mazuri mengi ameyafanya kwao, lakini pia hata kwa taifa hili. Na siwezi kuamini kama yako mabaya, ingawaje kila mwanadamu ana mabaya na mazuri, lakini kama angelikuwa na mabaya wasingelimpokea hata kule kwao, Kwa sababu haya wanayofanya maandamano kwenye kipindi hiki cha maombolezo ni kuhujumu utu wa kiongozi ule, lakini ni kuhujumu Ni kuhujumu heshima yake, lakini pia heshima ya taifa. Kama taifa limetoa heshima kwa kiongozi mkubwa yule kuwa na siku 5 za maombolezo, haiwezekani kwa chama kinachoweza kuongoza nchi kinajieleza kinaweza kupewa nafasi ya kuongoza nchi, hili tu dogo liwashinde la kuweza kulinda heshima ya kiongozi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi sisi tunawaomba wananchi wapuuze maandamano hayo. Na mbaya zaidi, wanapita kwa vijana wetu wa bodaboda wakiwapa fedha, wakiwaahidi kuwawekea mafuta na kuwapa posho ili wajitokeze kwenye maandamano. Ni waombe sana, hebu kwa sababu ya heshima ya taifa hili, lakini kwa sababu ya heshima ya kiongozi huyu, wananchi wapuuzie maandamano hayo. Wana haki ya kuandamana, lakini nadhani inaondoa heshima ya taifa. Taifa liko kwenye maombolezo ya siku 5, halafu viongozi mnaanza kuandaa watu kufanya maandamano, kununua watu kufanya maandamano. Nitoe wito, nchi yetu hii ni nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na amani, na amani hii si amani ambayo inajitengeneza peke yake. Amani hii inatengenezwa. Viongozi wetu na mifumo yetu tulionayo ndiyo inayosababisha amani hii tulionayo. Kwa hiyo moja kwa moja tunaweza kusema ziko nchi nyingi zimeingia kwenye vita ni kwa sababu ya mifumo yao mibaya iliyokuwepo kwa wananchi wao. Lakini sisi pamoja na katiba hii hii wao wanaoisema ni mbaya, lakini sisi nchi yetu inaongoza kwa kuwa na amani. Tumepita kwenye kipindi kigumu cha transition za viongozi, transition ya viongozi, tumeondokewa na rais wetu chini ya katiba hii hii imetuvusha bila vita. Kwa hiyo haya maandamano wanayo insist kwa sababu ya katiba na mambo mengine, ni waombe wananchi wayapuuzie. Wayapuuzie kwa sababu amani hii tulionayo chini ya katiba tulionayo hii ni amani ambayo imetufikisha mahali pazuri na hatujaingia kwenye migogoro mikubwa ya kisiasa kama nchi za wenzetu zilivyo. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania kwamba hebu tupuuzie maandamano hayo, kwa sababu kwanza yanaharibu heshima ya kiongozi, lakini yanaharibu heshima ya nchi. Leo hii mataifa yanayotuzunguka yanapoona tuna msiba wa kiongozi mkubwa kama huyo, amewahi kuwa waziri wetu mkuu, na taifa zimetangaza maombolezo ya siku 5, bendera zinapepea nusu mlingoti, bado kuna watu wanahamasishana kwenda kufanya maandamano. Hiyo ni kujaribu tu kuibaka amani na kubaka heshima ya viongozi wetu kwa makusudi. Kwa hiyo nitoe wito wa Tanzania kwamba na wanailemela kuyapuuzia viongozi wetu na vijana wetu wa bodaboda ni waase pesa wanazowapa nyie chukueni, halafu mwisho wa siku mkalinde heshima ya kiongozi wetu ambaye amewahi kuwa waziri mkuu, lakini pia mkalinde heshima ya taifa letu, lakini pia na viongozi wetu maelekezo yao ambao wametoa ya maombolezo ya siku 5.
Sawa.
Na wako mwenyekiti ya katibu.
Mimi kwa majina naitwa Hasani Milanga, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela. Binafsi kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya chama, tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Edward Ngoyai Lowassa ambaye ni waziri mwandamizi kwa siku nyingi katika serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi Lowassa nilifahamiana naye kama Hasani Milanga mwaka 2002. Wakati huo nilikuwa kijana mdogo wa miaka 32, na aliyenifanya kumfahamu alikuwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais utawala bora wakati huo kwenye serikali ya awamu ya tatu, Comrade Wilson Masilingi. Nikamfahamu kama kiongozi hodari, mchapakazi, kwa sababu niliweza kuwa kwenye kikao cha bajeti ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwalikwa. Kwa Kwa hiyo nilimsoma na nilimuelewa kwamba ni kiongozi mahiri, shupavu na hodari katika kusimamia masuala mazima yanayohusu maendeleo ya watu. Lakini mara ya pili kukutana naye kwa ukaribu mwaka 2000 na nadhani 2006, nilikutana naye akiwa ni waziri mkuu. Na alikuja Muleba pale kwenye ziara ya kiserikali na akafanya mkutano mkubwa Muleba mjini ambako mimi pia nilikuwa diwani. Moja ya mambo ambayo aliyaeleza na ambayo yalikuwa ni ya kitaifa na ambayo mpaka leo yatabaki kama kumbukumbu ni uanzishwaji wa shule za sekondari za kata kwa nchi nzima. Hayo ni matunda ya Edward Ngoyai Lowassa. Lakini la pili ni uanzishaji wa vituo vya afya vya kila kata. Hayo yote ni matunda ya Edward Ngoyai Lowassa. Kwa hiyo namfahamu kama kiongozi mahiri ambaye yuko tayari kujikosoa na kujisimamia katika kile anachokiamini. Na kwa sababu ya hali hiyo ndio maana wakati ule wa uchaguzi wa kumpata mgombea wa urais, mara baada ya kushindwa kuteuliwa, alihamia Chadema na akaenda kule, hakuweza kufanikiwa, lakini pia akawajengea heshima sana Chadema, kwa sababu Chadema sasa hivi wanapata ruzuku kubwa ya kukiendesha chama kutokana na kura nyingi ambazo alizipata yeye kwa kipindi hicho, kura ambazo hazijawahi kupatwa na mpinzani yoyote. Lakini pamoja na hilo, baada ya vuguvugu hilo kuisha, Edward Ngoyai Lowassa aliamini kwamba hakuna chama bora katika Tanzania kinachoweza kusimamia amani, utulivu, upendo na mshikamano wa taifa hili isipokuwa Chama cha Mapinduzi. Aliamua yeye mwenyewe kurudi katika Chama cha Mapinduzi na leo amefariki akiwa ni kiongozi mahiri na hodari mstaafu wa chama chetu cha Mapinduzi. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa siku 5 za maombolezo na kuielekeza serikali kuyafanya mazishi ya Edward Ngoyai Lowassa kuwa maziko ya kitaifa. Na huu ndio umekuwa ni utamaduni wa taifa bora la Tanzania lililojengwa na waasisi wetu kupitia vyama vyetu vikuu vya ukombozi kwa maana ya TANU na ESP na baadaye kuungana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Ndivyo ninavyomfahamu Edward Ngoyai Lowassa.
Katibu umeupiga.
Majina yangu naitwa Salome Mtambalike Kipondi, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wilaya Ilemela. Kuhusiana na maandamano ya Chadema, kwa maoni yangu mimi nilikuwa naona kwanza ingesitishwa kwanza, ukizingatia ya kwamba taifa limepata msiba mkubwa wa kiongozi aliyewahi kuwa waziri mkuu wa nchi hii, lakini pia aliwahi kuwa kiongozi mkubwa ndani ya chama cha Chadema. Kwa hiyo mimi sioni kama maandamano haya yatakuwa na tija wakati taifa linaomboleza na huku Chadema wale ambao kiongozi yule aliwahi kuwatumikia akiwa amefariki, halafu wenyewe wako wanaandamana.
Mimi ni Rashid Mlawa na hii ni News Update Media.